Kubwa ya malezi lazima ianze kwa wazazi. Sasa wazazi nao wameingia kwenye uharibifu. Shule hii imebahatika kukaa na watoto wenye changamoto hizi za kimaisha, wamekumbana na kadhia mbalimbali. Hawa watoto ambao wanalelewa katika chuo hiki wamekumbana na kadhia zenye maumivu, zenye machungu. Hata akifumba macho anaona yale aliyotendewa, akifumbua anauangalia ulimwengu, anasema ndio napoishi hapa, naelekea wapi? Ana uchungu ndani ya moyo wake. Mambo yaliyofanyiwa hawezi kuyasahau katika maisha yake yote, hawezi, hakuna namna ya kuyasahau. Taswira hiyo itakuja mpaka maisha yake atakapoondoka hapa duniani. Na kwa nini tufanyiane ukatili wa namna hiyo? Na wanayofanya haya ndio hawa ambao nawasema mbele yenu. Wazazi mlioko hapa, hata watoto, tupaze sauti, tupaze sauti unapoona ukatili unafanyiwa mbele ya macho yako kwa mtu ambaye unamwona kabisa hana uwezo wa kujitetea katika ukatili anaofanyiwa. Paza sauti.